Okay, hivi swali ambalo unataka ujiulize, kuna ulazima wote wa kuzungumza pale ambapo panakuwa na mjadala? Jibu ni hapana, sio lazima uzungumze. Mara nyingine unaweza ukaonekana hujui kitu, lakini nikukumbushe kitu kimoja, kuwa mazungumzo yanaweza yakatoa tafsiri ya wewe ni nani. Mazungumzo yanaweza yakatoa majibu wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo tujifunze kitu kimoja. Kabla ya kuzungumza lazima tuwe na majibu sahihi ya kile kitu ambacho tunaenda kukizungumza. Tusije tukainuka tukakurupuka tukaenda kuzungumza vitu ambavyo mwisho wa siku vikatoa tafsiri mbaya ya maisha yetu. Lazima tuwe na definition au summarization ya kile kitu ambacho tunataka kukienda kukizungumza, ili mwisho wa siku watu wasitoke na majibu mengi au na maswali mengi kuhusu sisi, kwa sababu tunapoenda kuzungumza ina maana tunabainisha nini kiko ndani yetu. Hilo ndo jambo ambalo nimeamua leo nizungumze na wewe au tujifunze wote kwa pamoja, kwa sababu kitu kimoja, mazungumzo ni jambo ambalo lina nguvu sana. Maneno yanatoka kwenye kinywa cha mtu siku zote yanakuwa na nguvu sana. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Sina mengi ya kuzungumza na wewe. Haya ni mambo tu ambayo ninayo siku zote ili tujifunze, kwa sababu dunia hii lazima tuwe na swala zima la kujifunza. Hatuwezi kuenda mbele kama hatuna mambo ya kujifunza, na kila siku ni mpya. Barikiwa sana.